Kings Music ama wasanii wa Ali Kiba, wengi tunapenda kuwaita hivyo. Design sasa mambo yameanza kunoga na nadhani hiki ndio kitu hata mimi mwenyewe nilikuwa napenda kukiona kutoka kwao, kwa sababu wamekuwa ni wasanii wazuri sana, wanafanya mziki mzuri sana na wana mashabiki wengi sana Dar es Salaam, lakini mpaka mikoani na sehemu mbalimbali.
That's true. Sana. Yeah.
Lakini ni muda sana tujaona wakienda sehemu kufanya shows na nini, umeona?
Piga shows, yeah.
Lakini pengine kiu ya watu, especially mashabiki ambao wanawapenda na kuwashabikia inaenda kukatwa hivi karibuni, kwa sababu nimeona sasa hivi wanaanza kuposti tour zao, watatembelea baadhi ya mikoa.
Yeah.
Kwa mfano hapa nimeona waliweza kushare wataenda tarehe 5 mwezi wa 7 watakuwa Singida, lakini tarehe 6 watakuwa Babati na tarehe 7 mwezi wa 7 watakuwa Karatu.
Singida. Yeah. Okay.
So unaweza kaona ni tour na imekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu mashabiki nao walioko wamewamiss na kuna wengine hawajawahi kuwaona live kabisa.
Yeah.
So itakuwa ni nafasi kubwa sana kwao.
Moja ya kati ya kitu ambacho kinakuza umeona sanaa ya msanii mmoja mmoja au kundi au hata label ni kupiga show mikoani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Kings Music kuingia mikoa hiyo mitatu kwa sasa hivi kuanzia kwa upande wao inawasogeza karibu na mashabiki, lakini pia sasa baadhi ya watu wataanza kuwajua kwa sababu unajua kuna wengine hawafahamu, wanawasikia tu.
Yeah.
So wakienda mikoani huko kupiga show inakuwa rahisi pia wao kujulikana na mashabiki zao. Kwa hiyo kiukweli kwa wao ni hatua kubwa sana mzee.
Yeah. So nakumbuka walikuwa hivi karibuni weekend iliyopita walikuwa pale Live Club na walifanya performance.
Yeah.
Nimeona baadhi ya videos na nini, ilikuwa lit sana, yani kubwa sana, na watu wengi sana walitokea pale na ilikuwa safi sana.
Yes. Yeah.
So hii inaweza kusema Alikiba ama uongozi mzima wa Kings Music wanachokifanya ni kama wanazidi kuwatengenezea mizizi hawa vijana wao, unajua.
Yeah. Kwa sababu unajua kama leo anatoka labda leo hii atoke labda Chidi peke yake kwenda Tanga kwenda mkoani, inakuwa ni ngumu sana watu kufanyaje kumuelewa kirahisi, lakini wakianza kupiga show za pamoja mikoani watu wakiwajua, hata siku zijazo ukamchukua Kili akaenda Mtwara peke yake anajaza na Ngwanda ile pale.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah, so hongera sana kwa Kings Music na tunasema kwamba kwa wewe mshabiki ambaye uko katika mikoa tajwa Singida, Karatu na Babati, make sure kwamba unakutana na Kings Music kwa tarehe ambazo zimetajwa hapo, tarehe 5, tarehe 7 na tarehe ngapi?
Babati. Yep.
Nadhani tarehe tumetaja mwanzoni hapo, unaweza ukapita nazo ukazisikia vizuri kabisa.
Yeah.
So make sure unakutana nao kwa ajili ya kupata burudani na wewe ambaye ni shabiki wa mziki wa Kings Music. Lakini Abdu Kiba naye ametoa wimbo bwana. Wimbo amemshirikisha Christian Bella, wimbo unaitwa Nalingie.
Yuko na Bella. Yeah.
Umeona? Na wimbo ambao ni mkali sana, ndani ya masaa mawili umepata views 7,700.
Kikongo nini hicho? Okay.
Yaani unakaribia views 10,000 ndani ya masaa mawili.
Unajua Abdu Kiba bwana, yuko na mashabiki wake pia. Watu hawaelewi tu.
Yeah.
Abdu Kiba kitambo sana yuko na fans wake ambao wakitoaga ngoma wanakuwa na support. By the way ni ngoma nzuri na kila mmoja anaweza akaisikiliza na kuenjoy muziki mzuri.
Yeah. Okay. So make sure unaenda kuitazama. Mimi nimeshatazama hiyo video, ni video fulani vikali sana. Wimbo unaitwa Nalingie kama nilivyosema.
Alingie audio.
I mean, hii ni audio by the way. Imetoka audio, ni audio kali sana. So make sure unaweza kuitazama. Na nimekuwa surprised kuona mapokezi makubwa. Unajua audio waga ipatiage views wengi, views nyingi sana.
Mzee ni kazi sana ya, na ni muda mrefu, maana mara mwisho kuachia audio Abdu Kiba ilikuwa si ni lini? Ni muda mrefu sana.
Kitambo sana kwa sababu unajua alipomzika wakaanza kuishape Kings Music.
Kuachia peke yake ngoma. Hivyo.
Ndio maana hata yeye alikuwa akitoa nyimbo lazima ashirikiane na hawa wadogo zake Kings Music na nini.
Yeah. Yeah, kweli.
Na nakumbuka hata last time amekuja hapa nilivyomuuliza akasema kwamba walikuwa wanapambana kwanza Kings Music isimame.
Yeah. Kuisimamisha label.
Ikisimama ndo wataanza kumtoa mmoja baada ya mwingine. So itakuwa ni kitu kizuri na tunaamini pengine muziki unazidi kukua na wanazidi kutanua pengine vipato vyao. Unajua wallet zinanona, zinatuna.
Yeah. Nadhani ile kiu ya mashabiki wengi sasa na kwenda kuisha.
Yeah.
Kila mmoja atawafahamu vizuri, Keituga, Akili, Chidi na wengine kina Abdu Kiba vitu kama hivyo.
Yeah. Nitafurahi nikiona sasa washaanza kuvuka boda, wanapiga mashows na nini, kwa sababu naamini kama watakinukisha ama watachafua vizuri hapa nyumbani, kwa maana kwamba wata perform mikoa yote hapa Tanzania na nini, hata wakiamua kuvuka boda wanaenda Germany au nchi zingine mbalimbali kuperform.
Yeah. Mikoa yote yani, yeah, hivyo.
Naamini wana mashabiki wengi sana huko, unaelewa eh?
Yeah, na mimi nadhani inawezekana kwa sababu gani? Kama nakumbuka kwenye show ya Alikiba Funga Mwaka, ulishangaa sana baada ya kuona watu wanaimba na Keituga.
Of course, kabisa, kabisa. Last year mwezi wa 12 mimi nilikuwa surprised kwa sababu bahati nzuri tulipata nafasi ya kukaa mbele kabisa.
Umeona? Yeah.
So tulikuwa tunaona kila kitu ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Angalia mashabiki walivyokuwa wanaitika na Kings Music.
Yeah, kabisa.
Wakina Keituga, Keituga Misuti by the way, napenda kumtania kumuita Tuga Misuti.
Yeah.
Anachekaga sana by the way. Umeona, Tuga Misuti.
Anapenda ubunge.
Angalia Keituga alivyokuwa ana perform. Yaani lile vibe la mashabiki, unaona kabisa ni mashabiki fulani ambao wana feel muziki, wanaimba naye.
Yeah. Watu wanaimba naye. Yeah.
Yaani hivyo, yani so unaweza kukuta pengine sao hiyo ni Dar es Salaam. Imagine huko mkoani ni kiasi gani wamewamiss kwa sababu hawajawahi kuwaona na nini.
Yeah.
So inaweza kuwa ni nafasi.
Nyingine kubwa kabisa ya kuweza kupush kazi zao, lakini kutanua mziki na kuendelea kuifanya Kings Music na wao wenyewe waendelee kujiongezea vipato na kukuza mziki wao.
Mungu awatie nguvu tu.
Au sio? That's right. So all the best Kings Music katika safari yenu, na wewe ambaye hujausikiliza wimbo mpya wa Abdu Kiba na Alingie akiwa amemshirikisha Christian Bella, Make sure unafanya hivyo basi kwa kujisikilizia mziki mzuri, na wewe ambaye ni shabiki wa Abdu Kiba fanya hivyo, wimbo upo kwenye channel yake, anatumia Abdu Kiba, au sio?
Bella. Yes.
You already know. Subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Tugeuzie magazeti.
Gazeti lazima lisigeuzwe kwa sababu likigeuzwa litasomeka Kichina, au sio? So usigeuze gazeti bwana.
Kabisa, kabisa. Yes.